Choma Choma, a teacher who loves eating but hates teaching. Teacher Choma Choma, but his wife is very smart. Teacher Choma Choma, Choma.
Hii nyama jana, hii nyama. Aisha, hii nyama ilikuwa tu nyama nilinunua ama ilikuwa namna gani?
Nyama ulinunua.
Ehe.
Kuna nyama ulinunua.
Kwani si nilikuletea nyama jana?
Ah, hebu usinipandishe pressure. Uliza kitu kingine ya maana. Usinipandishe pressure. Hiyo ilikuwa ni nyama ulileta?
Sasa mama, si nilikuletea nyama jana?
Unajua hapa nilikuwa na watch news.
Nikakwambia.
Nilikuwa na watch kitu ya maana. Sijui kwa nini unanikatizia.
Eh.
Sijui kwa nini unanikatizia. Hiyo ni nyama ulikuwa umeleta. Hiyo ni kitu unaweza ambia mtu ni nyama nilikuletea. Eh? Hiyo ni usiniamshie ulcers kwa sababu hata juu mimi najinunulianga dawa, kunanga dawa unaninunulia. Kwa hivyo usiziamushe kwa sababu huwezi zitibu. Nyama, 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 nyama. Nyama gani?
Sasa mimi kuuliza nyama imeleta ulcers tena ndani hapa nini? Na nyama mimi ndo nilileta jana.
Hata nikwambie Baba Choma.
Eh.
Unajua unanibebanga ni kama ni kondoo imetulia hapa sana. Hapa hakuna kondoo. Ni umbwa mwitu imevaa ndani ya, nimejificha ndani ya ukondoo.
Sasa nani amesema kuna kondoo sasa?
Usifikirianga kama mimi ni mshamba sana. Nilienda shule nikasoma na niko na akili ya kuzaliwa.
Nani amesema hujaenda shule?
Kwa hivyo niko na akili mara ngapi? Jana juzi ukitoka.
Uh-huh.
Yi? Unafikiria sijui ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda wapi?
Usaichi kwako mkorino wako hapa. Hata una yaani, Baba Choma, si unichitingi na watu nikiwaona hivi nasikia roho inadunda. Niliona messages zote. Vile mnaambiana vile ilikuwa tamu. Nini ilikuwa tamu kwanza?
Hmm?
Ilikuwa nyama choma ilikuwa tamu ama ni nini?
Uliona wapi?
Ama ni hiyo mbolea gushi mnaendaga kujinyunyizia.
Hiyo uliona wapi?
Ndio mnaniletea mimi nioshe mauchafu. Siku hizi nimepata fungi bacteria kwa sababu ya kuosha uchafu zenu.
Uliona wapi hiyo?
Niliona niona jiosheanga hizo maboksa zako. Si mimi ndio uosha. Eh? Hiyo shati unatoka hapa kama imepigwa pasi vizuri, imenyoroka imenyoroka kama
Sasa unataka hata nini majirani wajue unaoshanga boxer yangu? Kwani si Unataka hata majirani wasikie?
si wasikie. Si wasikie.
Vitu zingine unaweka chini.
Baba Choma wasikie. Unaweka chini kwa nini? Nikufe na sasa. Mimi nizikwe.
Sasa vitu zingine pia unataka tu kila mtu mpaka ajue tu ati kuna vitu.
Ah!
So vitu zingine unaweka chini pole pole una nini?
Hapana, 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 ni wewe umeiamsha. Nilikuwa na watch news vizuri vile tax zinapandishwa polepole mpaka ya mkate. Wewe ndio umeniamushia. Ungenyamaza kama huko unataka kusikia. Si ulikuwa unataka majirani wasikie? Wacha wasikie. Hala. Juzi ukaenda na shati ya white, unaniletea lipstick mpaka ziko kwa makwapa. Huyo side kwako alikuwa na kiss makwapa kwa nini?
Wapi? Ati
Ange kiss mahali pengine kuna kifua, kuna nini, kuna cheeks, kuna akaona tu makwapa.
sasa ati uliona nini kwa shati?
Na ni makwapa yenyewe hata ni mimi ndio nanyoanga. Ah, wanawacha kuku. Wacha kunibeba uchinga.
Ati uliona lipstick?
Acha nikukumbushe. Hukulipia ng'ombe ingine mahari. Despite that mulileta ng'ombe kukulipa mahari, si tulikuwa unalipia ng'ombe ingine. Ulikuwa unalipia ndume, ndume.
Uh-huh.
Hakunanga kitu sijui. Hata ukitokanga na kubrashanga mpaka kiatu na jonga unaenda wapi?
Na ngoja.
Kama juzi mulienda B&B, ngoja mpaka mwingine atolewe makucha.
Ngoja.
Ndio ukuja hapa bila magoti.
Ah ah.
Tuonane na wewe.
Juzi tulikuwa na sherehe shule huko.
Ah ah. Ah ah. Sherehe gani?
Tulikuwa na sherehe ya mambo na kala.
Shule. Sunday, Sunday Baba Choma.
Ah ah, si tulikuwa na nini na sherehe kwa shule.
Sasa kunibeba wazimu. Wewe ndio ulikuwa unahubiri.
Sasa watu tulialika mpaka hata wanafunzi.
Sherehe ya nini? Sherehe ya nini?
Sherehe ya mambo siku ya nini marangi. Ilikuwa siku ya marangi.
Hey! Ushakuwa painter. Umetoka walimu sasa umekuwa painter Baba Choma. Umekuwa painter.
Hiyo siku ilikuwa siku ya marangi.
Unajua hata macho yako inaonesha tu ile uongo yenye uko nayo haija graduate. Mimi ndio nakuambia, mimi ndio master.
Hapana. Hapana.
Ai.
Mimi siwezi ati lips.
Nilikuwa nataka kuwatch news.
Tena huyu girlfriend yako, side chick yako ama side chicken, side coke, mnunulie color ngine ya lipstick. Wache kujanga na pink, pink, pink. Mnunulie hata orange, blue, ni nini?
Ah, hiyo siku kulikuwa na nini? Si ilikuwa hiyo siku ya marangi, alafu wakati mwingine ni kalamu inashika hapa.
Ama unidanganye kuna kwanga.
Sinaeka kalamu ya red hapa kwa mfuko.
Ukaweka tu kwa makwapa kalamu na ikachora mdomo hivi.
Ah, si kalamu ikinini? Hapana, hiyo kalamu ilikuwa inajinini tu yenyewe hapa. Ilikuwa kalamu hiyo, haiwezi kuwa.
Na baba yako anasemanga ako na mwanaume.
Ai.
Si angeomba loan tu hiyo siku waende out na bibi yake wakunywe pombe waache
Sasa yani unaweza fika mpaka uongee hivyo, Mama Choma.
Ah.
Na venye nakulinda vizuri hapa na kuprovide everything, kila kitu nakupatia, hakuna.
Hey. Kila kitu gani? Yaani Baba Choma, kila kitu gani? Kuniletea pieces ya nyama pieces 17. Hiyo ni kitu nakuja na unahesabu zuri.
Sasa umekosa kula nyama siku gani kwa hii nyumba?
Bwana, hii nywele. Hii nywele. Hiyo side chick ameshuka ile inaitwa king lock dreadlock imefika matako. Mimi yangu imefika wapi? Hata imefikia kwa masikio.
Sasa si ile siku nilikwambia.
Nilitoka kwetu kama nimeshuka nywele. Kila siku nikikwambia nataka kushuka nywele, uko smart ukinyoa, ukiweka, uko smart ukinyoa ama ni pesa ya salon unaiepa.
Sasa si uko smart ukiwa hivi. Si ukiwa hivi uko very smart, beautiful.
Jinga mko nayo, beautiful.
Hey.
Naendanga huko unasema huyu mwanaume hata huyu mwanamke hata hana akili, unaona hata hana nywele. Ama nafikiria si kuona hiyo messages.
Sasa gani?
Niliziona mkiambiana vile sina nywele. Mi sina nywele lakini nyi wawili ndio hamuna akili.
Pana.
Kutokuwa na akili na nywele gani ndio afadhali?
Hakuna siku mimi nimejaribu kuongea vibaya ati yo.
Acha bwana.
Mimi venye nakupenda yani. Hii muda yote tume.
Hebu toa maneno ya mapenzi. Toa maneno ya mapenzi kwa mdomo yako.
Sasa nifanye nini?
Mapenzi ni wewe na mama yako. Anakupendanga jua ni mtoto wako.
Ai.
Mapenzi zingine waachana nayo. Na umwambie huyo side chick kama ajipendi angoje ni mlinturi.
Yupi? Mimi sina sauti.
Amngoje ni mlinturi.
Sasa mimi naweza tafutaje? Naweza anza aje kwenda hapa nje ati kutafuta sijui. Umesema ati mkorino? Ai, sasa aje?
Natafutia mtu amevaa kilemba.
Aje? Aje sasa?
Ungeniambia tu nivae, ukaniambia Baba Choma siku hizi taste yako ni ya kufunga kitambaa, ningefunga tu hivi hivi. Eh? Baba Choma, wachanga ujinga saa zingine. Leso ya kufunga kwa kichwa inafanya uchitie bibi yako. Leso tuseme umefuata hiyo kilemba. Si uninunulie kilemba basi, umeshindwa kunishukia nywele, umeshindwa kunipeleka sijui. Ona makucha. Ona makucha. Ni kama mtu anauza viazi huko, naendanga nduma kuchimba nduma huko kwa shamba nikuje niume.
Sasa unataka pia wewe uende uweke makucha ndefu hii ya nini? Hii yenye iko tu ya kununua kwa duka hii.
Ah.
Na utafua namna gani?
Na kwa nini ulifuata huyo side chick? Si kwa sababu ako na makucha ndefu na kutolea nyama hivi akikupea kwa mdomo.
Side chick yupi? Hapana, hapana.
Niko nayo kila kitu, acha kucha kujifanya.
Hapana. Wacha nikwambie, hata mtu akisema nini, wewe ndio utabaki tu kwa wangu.
Huwezi argue na mimi.
Wewe ndio.
Ile kitu ufanye, tafuta maji baridi ukunywe uende ulale.
Teacher Choma Choma, he wants it all. Teacher Choma Choma, he has nothing to be proud of.